Na hili hapa ndio swali langu kwa Waislamu na kwa mashekhe kwa ujumla. Hili ni swali kwa Waislamu na kwa mashekhe kwa ujumla. Ndugu zangu, tukirejea kwenye Qur'ani sura ya Suratul An'am aya nambari 159, Allah tabaraka wa taala anasema, hakika wale walioigawa dini yao na kuifanya makundi makundi, wewe mtume huna uhusiano nao wowote hao walioigawanya dini yao kuifanya makundi makundi. Sasa swali langu leo kwenye Uislamu wetu tulionao, kuna watu wanaoitwa sio makundi makundi hapo leo hii, kuna sio kuna Sunni, sio kuna Shia, sio kuna Ibadhi, sio kuna Kadiani, kuna nini. Ndugu zangu mashehe, hii uwepo wa makundi katika hichi kipindi, na tumeshatahadharishwa kwamba wanaoifanya dini kuwa makundi wanakuwa wapo hawana uhusiano wowote na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hii imekaaje mashekhe? Swali langu ni hilo, hii imekaaje? Qur'ani imesema wale ambao wamegawanya dini yao na kuifanya makundi makundi hawana uhusiano wowote na mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna makundi tunayaona na yote yanajinasibisha ni Waislamu, yote yanatamka kalimatu tauhid, yote yanasema la ilaha illa Allah wa Muhammadu Rasulullah, wote wanasema hivyo. Sasa ikoje? Swali langu, imekuwaje mashekhe? Na wote wanajiona ni sahihi. Je, hii aya hapa watu hatuioni? Hii aya hii haionekani inayosema wanaoigawanya dini yao kuifanya makundi makundi hawana uhusiano wote na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii aya hii haionekani.